Huko mitandaoni watu wengi wanamsapoti Achraf Hakimi kwa kile ambacho ameweza kukifanya, na karibuni tu nimesikia taarifa kwamba mke wa Achraf Hakimi ya kuomba taraka na kutaka kugawana mali zao, kisha baadaye maombi yake yaliweza kutupwa. Sasa kuna taarifa ambayo hii imetoka ambapo Hakimi ameamua kugeuza kibao na kutaka mahakama iamue kumpa nusu ya mali za mkewe, si ndio? Sasa picha namba 2, Hakimi akiwa katika gari aliyopewa na mama yake huku akiendeshwa na dereva anayelipwa na mama yake, halikadhalika kuvaa tracksuit alizonunuliwa na mama yake. Ni mambo ambayo yanaendelea mtandaoni hayo, na viashiria vingi sana ambavyo amevifanya mchezaji huyo ni kuonyesha jinsi gani ambavyo alizungumza na alikiri kwamba yeye ametoka katika familia duni sana na familia yake ikamsapoti kufikia kipaji chake hapo ambapo kimefika. Kwa hiyo yote ambayo Hakimi anayafanya ni kwa ajili ya familia yake na si mtu mwingine, kwa sababu watu wanakuja na kuondoka hasa kwenye masuala haya ya mahusiano. Story ilikuwa vipi? Ni kwamba mke wa mchezaji wa PSG Achraf Hakimi, Biabuku mwenye miaka 36 aliwasilisha ombi la taraka kudai kugawana mali. Hata hivyo akafahamishwa na mahakama kwamba mume wake milionea huyo hamiliki chochote, kwani mali yake yote imesajiliwa na kwa majina ya mama yake. Hakimi anapokea euro milioni 1 kutoka katika klabu ya PSG kila mwezi, lakini asilimia 80 ya pesa hizo kuwekwa kwenye akaunti ya mama yake Bi Fatma. Na Hakimi hana mali, magari, vyumba, vito, majumba au hata nguo kwa jina lake, na akiwa anataka chochote anamuuliza mama yake eti. Abuk alipompeleka mume wake mwenye umri wa miaka 24 mahakamani alitarajia kupata mgao wa sawa wa euro milioni 70 baada ya kutengana, lakini aliarifiwa kwamba nyaraka zilizoonyesha mali zake zote ni za mama yake tu. Hakimi ambaye hupokea euro milioni 1 kila mwezi alianza kuchumbiana na mke wake mnamo 2018 alipokuwa na umri wa miaka 19 na yeye alikuwa na umri wa miaka 31. Beki huyo nyota hapo awali alishtakiwa kwa kumdhalilisha mwanamke aliyemwalika kwenye nyumba ya ndoa yake wakati mkewe na familia yake walipokuwa Dubai, na uchunguzi ulifanyika mwezi uliopita kuhusu madai yaliyotolewa dhidi ya shirika la kimataifa la Morocco. Sasa tuone itakuwaje zaidi, na inaonyesha Hakimi ameshinda kwa asilimia zote kimtizamo mpaka kwa hivi sasa, ingawa vuta ni kuvuta bado ziko nyingi sana. Achraf Hakimi alizaliwa Madrid, Hispania tarehe 4 Novemba mwaka 1998. Ni mchezaji wa soka wa Morocco ambaye anacheza kama beki wa kati kwenye klabu ya Ufaransa itwayo Paris Saint-Germain na timu ya taifa ya Morocco. Huyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao waliweka historia sana, na huyo Achraf Hakimi ndiye mchezaji aliyepiga penalti ya mwisho na kuisaidia timu yake ya Morocco kutinga hatua ya robo finali baada ya kuitoa Hispania huko Qatar mnamo 6 Disemba mwaka 2022. Tuambie sasa, una kisapoti kitendo cha Achraf Hakimi kufanya hivi ama mapenzi nao yana mahusiano yake na ndoa, ukiachana mahusiano ya kifamilia? Achraf ni mjanja zaidi, tuone imekaaje. Tumeshuhudia wachezaji wengi wa Kiafrika wamepoteza mali zao kutoka katika mataifa mengi, hasa kujiingiza katika mahusiano na watu wa Ulaya kwa kufilisiwa baada ya ndoa zao kupata dosari.